Ameiba kila kitu, ameua watoto, amedanganya kila mtu, na ndio Wakenya across the country, not just here in the mountain, they have decided William Ruto is one. So wewe Soprano, please don't embarrass us. You are our son. You are reasoning kwa kuketi na Sudi na Farouk has diminished your thinking. You are thinking like a standard one child and you are reading the constitution upside down. So take time. Yeah? I still have your number. I'll send you an abridged version of what the constitution says about the election of a president. Yeah? And the term limit for the president. Si ndio? Hii Soprano ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Ni aibu si aibu? You are embarrassing us. Even children, students are embarrassed by the kind of pronouncements you are making, trying to please William Ruto. You are reasoning like somebody who has never been to school or somebody who has never read anything. And you don't seem to even understand the constitution. And then you say you are a professor of law. Wewe umetuaibisha sana ndugu yangu. Yeah? Sisi tunakuombea Mungu akusaidie. Hii kukaa na Faruku na Sudi ni hasara. Na mimi ndio nilikataa kukaa na hiyo watu. Unajua hii Faruku na Sudi walikuwa karibu kuja karibu na mimi, nikaona watanifanya nikuwe mjinga. Watakula ile akili yangu wanipeleke mahali wako. Ya pili, nimeona huyu Kasongo jana pale Kianyaga Stadium. Amesanya watu na mabasi. William Ruto cannot address an organic crowd. He can only address a hired crowd. Lazima watu wasanywe na mabasi ya shule, awalipe wamsikize. All the buses that were bought for schools are no longer available for students. They are for ferrying Kenyans from across the country to go and listen to William Ruto after payment. And that is why we are saying mambo ya William Ruto tumemalizana naye. If you cannot address an organic crowd, you cannot address farmers, you cannot address any Kenyan unless you pay them to listen to you. Your leadership has come to a cropper. So pale Kianyaga Stadium anasema ati anaongea mambo ya kahawa. Nimeona huyu flower girl anaitwa Waiguru ako pale. Wewe flower girl from Kirinyaga, if you took time, you would know and understand that as deputy president, I was given the function of coming up with coffee reforms, which I did for 2 years. And the farmers are now enjoying the fruits of the reforms that I initiated in the coffee sector. And I want to tell you, William Ruto tried to sabotage those reforms. One time I was in Colombia looking for market for coffee. Akaambia PS anaitwa Harsama to call all the coffee cartels in Weston Hotel wasabaratishe ile reforms nilikuwa nafanya. Nikamwandikia message nikamwambia, "Keep off wewe Kasongo. Usiingilie kazi yangu because I want to have reforms to benefit coffee farmers." Today coffee farmers are getting a good pay because of the reforms that I initiated. Nimeona huyo flower girl akikwambia ati ulipie wakulima madeni. Wewe flower girl, if you took time to talk to Senator Murango and Gacheri, they will tell you ya kwamba mimi nilipigania pesa ya kulipa debt ya wakulima ya kahawa. In 2023, William Ruto approved 118 billion to pay debts for sugarcane farmers. And then I went to see him. I asked him, "You have done very well to pay for sugarcane farmers, and I want to thank you because they are Kenyans and it's good they get relief. But much as we have helped the sugarcane farmers, what about coffee farmers who assisted you to be president?" Akanizungusha for one year. I fought within cabinet committee and the cabinet. And I had one day huyu Kuria, hata kama amekuwa msaliti wa jamii, akikubali, niliwaita nikawaambia, "Nyinyi mawaziri ya mlima, wacha munisaidie tusukume payment of coffee debts ya wakulima."
Ruto alijaribu kukataa, akatumia Aden Duale. Every cabinet meeting we went, when I tried to push for debt waiver for coffee farmers, Aden Duale would oppose until I became very tough. And the waiver of coffee debts, 7 billion, was passed by the cabinet and 7 billion put aside for that work. The date I was removed from government, William Ruto cancelled that plan and took away that money. So wewe flower girl unaitwa Waiguru, unapigia Ruto makofi hapo ati atusaidie kutoa madeni ya wakulima wa kahawa. He is the one who took away what we had already approved. I had pushed it successfully in the cabinet, 7 billion shillings. Lakini kwa sababu anachukia watu ya Mlima Kenya, anachukia wakulima wa kahawa, angetaka wakuwe maskini ndio watawale, akaondoa hiyo pesa. So when I saw that flower girl there giggling sheepishly, akimsifu Ruto ati amesaidia kahawa, Ruto ndio shida ya wakulima wa kahawa. Yeye amekuja hapo kujivunia ile reforms ambayo mimi nilifanya. Lakini tunataka kuuliza wewe William Ruto, if you are genuine that you want to help coffee farmers, can you reinstate the 7 billion shillings we had provided for in the budget? And you tell us how. Lazima ulete supplementary budget. Wewe flower girl sasa unasema afanye budget imepita. There is no money for paying debts for coffee farmers. So tell Kasongo, wewe flower girl, afanye supplementary budget, aweke 7 billion ilipie wakulima wa kahawa madeni yao. Then our farmers can benefit. Nikiingilia ya mwisho, mambo ya finance bill mliona vile ilienda. Wabunge wote ya Kiambu walitoroka, wasaliti. You know? Na mbali tuko na shida katika hii mlima ya wasaliti ni Kiambu. And you guys have a job to do. You must help our community. Pahali Operation Fagilia inatakikana ni Kiambu. Kisema harambee mnasema fagia. Harambee. Wasaliti wote. Ichung'wa, Wamacukuru, Kiragu, Kahangara, Kagombe, Kururia, King'ara, Koimburi, Alice Ng'ang'a, Kawanjiku, tufagie tusifagie? Wamuratha, eh? Wamuchomba, pahali iko kazi ya kufagia ni Kiambu, si ndio? Pahali inataka kifagio ile kali ni Kiambu, na si ninyi mtafanya? Nimeona William Ruto ukilalamika ati oh, kuna watu wanaitwa Gakunia, kuna watu wanaitwa Gitungati. Wacha nikueleze who are those. I don't think you know and what it means to the people of this community. Gakunia.